Tunafurahi kwamba tumeweza kwa mara nyingine tena ku sponsor hii SHARe Symposium ambayo ni symposium ya kitafiti, na sisi tumekuwa tukifanya shughuli za ukimwi kwenye nyanda za juu kusini. Tuna miradi miwili ambao kwanza ni wa civilian, unatoa huduma hizi kwenye mikoa ya Mbeya, Rukwa, Katavi, Ruvuma, VMMC pamoja na Songwe, lakini pia kwenye vituo vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania hapa nchini. Kwa hiyo tafiti hizi zinakuwa zinatuelekeza ni vitu gani tufanye, jinsi ya kuweza kuboresha huduma tunazozitoa. Na tunashukuru kwamba tafiti nyingi ambazo tunazidiscuss hapa ni zile ambazo zimefanywa Tanzania na zimefanywa na Watanzania wenyewe. Hili ndio swala ambalo tunajivunia kwamba kama Tanzania au kama nchi tunaweza pia tukaieleza dunia ni jinsi gani ya kuweza kuboresha huduma mbalimbali, ziwe za ukimwi, ziwe za kifua kikuu, magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla. Na hiki ndio kitu ambacho tutakuwa tunakifanya kwenye hii symposium ambayo tunafanya kwa siku mbili ya leo na kesho. Sasa ni kuionyesha dunia kwanza na kuweza kutambulika kwamba tunaweza pia tukawa ni chanzo cha kuelekeza jinsi gani huduma mbalimbali ziweze kutolewa hapa nchini. Tumezoea tafiti nyingi sana zimekuwa zikifanywa na nchi ambazo zimeendelea, lakini hii inaonyesha kwamba pia hata sisi kwa kutumia mazingira tuliyopo na kutumia resources ambazo tunazo kama Watanzania, tunaweza tukafanya pia tafiti na tukaeleza dunia ni jinsi gani ya kuweza kutoa huduma bora zaidi za afya hapa nchini, lakini hata kwenye nchi zingine. Hiki ndio kikubwa zaidi ambacho naweza nikakisema.
Tumekusanyika hapa katika kongamano hili linaloitwa SHARe kwa lengo la kujadiliana matokeo mbalimbali ya tafiti ambazo zimefanywa, na ni tafiti za afya ambazo zinaangalia huduma zinazotolewa, mambo ya HIV, mambo ya TB, mambo ya magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa mengine. Na lengo kuu ni kujadiliana, kubadilishana matokeo hayo mbalimbali, lakini mwisho wa siku ni haya matokeo kuleta tofauti katika mabadiliko ya sera, kuleta tofauti au kusaidia katika kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusiana na afya, lakini pia ni kuboresha huduma zetu za afya zinazotolewa kwa wananchi. Kwa hiyo hayo ni madhumuni makuu ya kongamano hili. Hili ni kongamano la tano na limeratibiwa na taasisi tano, na kituo chetu hapa cha NIMR Mbeya Center ni miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kikamilifu katika kuandaa kongamano hili. Mada mbalimbali zitawasilishwa na watafiti wetu, lakini na watafiti kutoka taasisi nyingine kwa lengo la kama nilivyosema, kujadiliana mwisho wa siku na kuona jinsi gani tunaweza kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi, huduma zetu za afya kwa wananchi wetu. Kweli kuna utafiti wa chanjo, utafiti wa majaribio wa chanjo ya ukimwi wa awamu tunaita awamu ya pili B. Katika tafiti za chanjo kuna awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kuna utafiti unaitwa PrEPVacc. Huu ni utafiti ambao unafanyika katika vituo viwili. NIMR Mbeya Center inashiriki, ni kituo kimoja, lakini kituo kingine ni Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa hiyo katika Tanzania kuna vituo viwili. Kimsingi utafiti huu unafanya majaribio ya kuangalia uwezo wa combination ya chanjo na dawa kinga akipewa mtu ambaye yuko katika maambukizi, yani hatari ya juu ya maambukizi ya ukimwi, kama combination ya chanjo na dawa kinga inaweza kuleta tofauti kwa maana ya kuzuia maambukizi mapya. Utafiti huu maandalizi ulianza tokea 2018 na unaendelea na unategemewa kumalizika mwakani mwezi Juni 2024.
Serikali pia imekuwa ikihimiza sana, kwa sababu huduma sasa hivi zinapatikana katika maeneo mengi. Kwa hiyo sasa hivi kipaumbele kikubwa cha serikali sasa hivi ni huduma zipatikane zenye ubora. Sasa ubora wa huduma utapatikana kwa kuweza kupata taarifa zilizo sahihi ambazo zitasaidia serikali kufanya maamuzi sahihi ili kuweza kuziboresha hizo huduma na wananchi waweze kunufaika.
Sasa kutokana na hivyo wingi wa vituo, maana hiyo kwamba hata zile taarifa, uzalishaji wa taarifa ambazo zinatokana na utoaji wa huduma pia umeongezeka. Kwa hiyo kwa kupitia sayansi tunahitaji tufanye tafiti nyingi ambazo zitatupa matokeo mazuri na taarifa sahihi kwa ajili ya kuwezesha kufanya maamuzi sahihi kwenye ngazi mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuboresha hizo huduma. Kwa hiyo tumekuwepo hapa, tutakuwepo kwa siku mbili hapa, lakini ni kuzungumza kuhusu tafiti za kisayansi kwenye sekta ya afya, na kama mlivyoona hapa wamekusanyika wengi sana watafiti. Kwa hiyo tutapata tafiti hizo na mwisho wa siku tutaondoka hapa tukijua kwamba tafiti zimetuambia nini, ili tukakae na kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tukizungumzia ubora wa huduma tunamaanisha mambo mengi, kwamba kituo kikifunguliwa kiwe na huduma nyingi iwezekanavyo, ili mteja akienda akamilishe matibabu kwenye kituo hicho, kuliko kuanza kuhama kituo kimoja kituo kingine na cha tatu ili kukamilisha matibabu. Kwa matibabu yapatikane kwenye kituo kimoja kwa kadiri iwezekanavyo kulingana na ngazi ya kituo. Lakini pia tunazungumzia kuhusu usalama wa huduma zetu, kwamba mtu akienda kwenye kituo basi apate huduma ambayo ni salama, atoke pale akiwa amepata matokeo chanya kutokana na zile huduma. Lakini pia ubora wa huduma tunazungumzia pia kuhusu muda ambao atatumia mwananchi akaenda kupata huduma, kwamba anakwenda anapata huduma kwa muda ambao walau unakuwa sio kero kwa mwananchi. Sasa mambo kama haya yanatakiwa yafanyiwe research na wataalamu wa utafiti ili watuambie tuboreshe maeneo hayo, nini kifanyike na hali ikoje sasa, ili maamuzi sahihi ya serikali yaweze kufanyika.
Naitwa Dr. Emmanuel Bahemana, ni mkurugenzi wa tafiti kutoka shirika la AJFMRI ambao kimsingi ndio wafadhili wakuu wa kongamano hili la mwaka 2023. Lakini si kwa mwaka huu tu, AJFMRI imekuwa mdhamini wa kongamano hili kuanzia lilivyoanza mwaka 2015. Kongamano la mwaka huu limekuwa tofauti kidogo katika maana kwamba tumekuwa na ajenda nyingi sana, topics, mada nyingi sana ambazo zimekuwa shared katika hizi siku mbili, katika maana ya jana na leo. Hakika zimetoka katika maeneo mbalimbali. Zimetoka kwa watoa huduma wa afya katika maana kwamba wamejaribu kutushirikisha matokeo ya tafiti kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye vituo vya huduma. Lakini pia tumepata tafiti kutoka kwa wataalamu, walimu na wanafunzi kutoka vyuo vikuu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ndaki ya Mbeya. Lakini pia tumepata matokeo ya tafiti kutoka kwa mashirika kadhaa ambayo yanatekeleza afua za ukimwi, ambalo ndio eneo hasa ambalo AJFMRI tumejikita katika shughuli zetu za kila siku. Tafiti ambazo zimewasilishwa kwanza zimetufanya tugundue wapi tuna mapungufu katika maeneo ya upimaji, katika maeneo ya uelewa mpana wa tumetoka wapi kwenye eneo la kifua kikuu pamoja na ukimwi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo imetufanya tujaribu kuangalia mbinu ambazo tunazitumia katika kutekeleza afua zetu na namna gani tunaweza kuziboresha. Kwa mfano, kama taifa tumekuwa na changamoto kubwa ya kufikia ile tunaita 95 ya kwanza, kuwatambua wananchi wanaoishi na maambukizi ambao wako kwenye jamii. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wadau walioshiriki kwenye kongamano hili wamejaribu kutoa mawazo na mbinu mbadala ambazo sisi kama watu wa mradi tunaotekeleza afua hii tunaweza kuzitumia tukawafikia Watanzania wengi ambao bado hawajatambua hali zao na wapo kwenye jamii, ili tuwaweke kwenye dawa, tufubaze virusi na tuwe na jamii ambayo itakuwa salama ifikapo mwaka 2025 kama taifa, lakini mwaka 2030 kama dunia nzima. Na hiyo ndio tunaita epidemic control. Asante sana. Kuna maeneo mengi ambayo tumeshirikishwa leo. Kuna eneo ambalo pia hata sisi tulikuwa tumekwisha kuliona. Mfano, kwa sasa tunajaribu kuangalia namna gani wale watu wazima wanaoishi kwenye mazingira hatarishi ya kupata maambukizi tunaweza kuwafikia zaidi, lakini tukaenda mbali zaidi kuwafikia watu wanaoishi kwenye nyumba zao, kwenye makazi yao. Kimsingi tunaita door to door, tunafika kwenye households, kitaalamu wanasema hivyo. Kwa hiyo tutawafikia wale, tutawapima, lakini tutakwenda mpaka kwenye majumba yao, Tutajaribu kupima wanafamilia wenye umri wa mpaka miaka 19. Lengo ni kuhakikisha kwamba kizazi chote kichanga ambacho ndio kina athari kubwa na kina muda mrefu zaidi wa kuishi kinatambua hali zake na hivyo kupata huduma sahihi na mwisho wa siku kuzuia maambukizi yasiwafikie walio wengi. Kwa hiyo wataalamu hawa wamejaribu kutuelekeza namna gani tunaweza kuwafikia, namna gani tunaweza tukashirikisha viongozi wa ngazi ya jamii katika kuwafikia, na namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunawafikia bila kuwasababishia matatizo kwenye jamii. Kuna kitu tunaita stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo ukienda moja kwa moja bila kuwa unajua namna gani umfikie, kuna watu watahisi kwamba nitanyanyapaliwa, watarudi nyuma. Lakini tumepata mbinu mbadala za kusaidia kuwafikia wale wakijiona kuwa wana amani na bila unyanyapaa wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa mbinu hizi basi tutawafikia wengi zaidi, tutawatambua wengi zaidi, tutawaweka kwenye dawa wengi zaidi, tutafubaza virusi vya ukimwi kwa wingi zaidi, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii iliyo salama. Asante sana. Kwenye swala zima la kuzuia maambukizi, katika kongamano hili tumeweza kujadili. Kitaalam tunaita ni eneo ambalo tunaita lina public health interest, yani public health interest, katika maana kwamba wataalamu wamejaribu kutusaidia kuangalia mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba jamii inaweza kuelimika na kujikinga zaidi. Kwa mfano, tunapozungumzia masuala ya kuwaibua walio wengi, kuwapa dawa na kufubaza, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuwakinga wengine wasipate maambukizi. Tunapozungumzia huduma ambazo zinatolewa za kujikinga kama vile elimu kuhusu matumizi kinga dawa, ambayo hayo yote yamezungumzwa hapa. Ukimkinga yule ambaye yuko kwenye hatari ya kupata maambukizi, umemkinga mwenzi wake na mwisho wa siku umeikinga jamii. Elimu hiyo imetolewa hapa na namna nzuri ya kuwafikia watu ambao kwenye hatari ya maambukizi na kuwapatia dawa hizo ambazo tunaziita dawa kinga. Lakini pia tumejaribu kujadili kwa haraka haraka namna gani hao wenzetu ambao wako kwenye mazingira magumu pia ya hatarisha kupata maambukizi wanaweza wakapata huduma za kinga kama condoms na kadhalika. Kwa hiyo mjadala ulikuwa ni mpana sana na tumejifunza mengi sana namna gani tunaweza tukasaidia jamii kuhusu kujikinga hata kabla ya kuwatambua kwamba wana maambukizi na baadaye kuwaweka kwenye dawa.
Na ni kwa namna gani sasa mnalisaidia kundi la vijana ambalo takwimu zinaonyesha wazi kwamba vijana wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa maambukizi?
Asante sana, swali zuri sana. Kwanza niseme kwamba tukijaribu kuangalia kwenye jamii, vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24 wao kwenye hatari zaidi. Lakini sisi tunakwenda zaidi, tunaangalia vijana mpaka wenye umri wa miaka 39, bado ni vijana. Inaonekana pia wana uhatari wa kupata maambukizi zaidi. Kwa hiyo basi, baada ya kuliona hili kundi kwamba ndio liko kwenye hatari, hasa hasa wasichana, basi tunajaribu kuziangalia ni afua zipi ambazo zinawafikia vijana na zaidi wasichana, ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata ile elimu ya kinga ya maambukizi na huduma zote ambazo zitawasaidia katika kujikinga na maambukizi. Mnakumbuka tulipata ushuhuda kutoka kwa binti ambaye anapata huduma kutoka kwenye mradi wetu, mradi ambao unaitwa Dreams, ambao ni mradi unawafikia mabinti walio kwenye mazingira hatarishi, unawaweka kwenye kundi moja, unawapa elimu ya namna gani ya kujikinga na maambukizi. Kwa sababu tuligundua moja kati ya sehemu ambayo tunakosa kuwafikia vizuri ni eneo la kuwawezesha wao kujitambua, kuwawezesha kiuchumi, kuwawezesha kisaikolojia, lakini kuwapa elimu ya kutosha kuhusu maambukizi. Kwa hiyo katika kongamano hili tumeliangalia hilo eneo na tunaona kabisa kwamba tutazidi kuwafikia mabinti zaidi. Kwa maandishi ambayo mtaifikia jamii na kuwapa taarifa. Kwa sasa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini tumeongeza malengo yetu ya kuwafikia mabinti wengi zaidi wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, na sasa tumeongeza hata vijana wadogo wenye umri huo huo. Kitaalamu tunaita Enabling Dreams. Kwa mwanzoni kuna Dreams ya mabinti, sasa tuna Enabling Dreams ambayo inawafikia vijana wa kike na wa kiume. Lakini nikumbushe kitu kimoja, moja kati ya kundi gumu sana ambao lazima tulifikie ili tuweze kuikinga jamii yetu na maambukizi ya VVU ni jamii la wanaume wenzangu. Katika kongamano hili tumejadili mbinu rafiki za kuwafikia wanaume. Tumejadili mbinu rafiki za kuwafanya wanaume wajisikie kuja kupata huduma kwenye vituo vyetu. Tutakuwa na kliniki za jioni, Tutakuwa na kliniki za muda ambao ni wa siku za mwisho wa wiki, weekends, ambako wanaume baada ya mihangaiko yao wanaweza wakafika wakapata huduma. Lakini katika kuwapatia elimu tutakwenda kwenye maeneo ya makongamano mbalimbali ambayo yanaita vijana wa kiume kuwapatia elimu, lakini pamoja na hizi huduma zote, pamoja ikiwemo huduma kinga. Tumegundua kwamba wanaume hawa ukiwategemea waje kwenye huduma za kawaida kwenye vituo vyetu vya afya inakuwa ni ngumu sana kwa wao kufika. Moja inasababishwa na kitu ambacho tunaita tamaduni zetu. Mwanaume anajiona niende nikafanya nini? Hatuna tabia ya kutafuta huduma. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwafuate sisi, na hiyo ni sahihi. Baadhi ya shughuli ambazo zitatusaidia kuwafikia, hususan baada ya kutambua kwamba tunahitaji kuwafikia madereva bodaboda na bajaji, tunahitaji kuwafikia mamantilie, tunahitaji kuwafikia vijana wanaojihusisha na michezo, kwa tutakuwa na mabonanza ya michezo. Hao wote tunajaribu kuona namna gani tutawafikia kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa kule tutawafikishia elimu, tutawafikishia huduma ya kujipima, tutawafikishia huduma ya vitendea kazi vingine vya kujikinga kama vile condoms. Kwa hiyo tumeliona hilo na tutawafuata kwenye maeneo ya kazi, tutawafuata kwenye maeneo yao wanayoshinda. Tutawapelekea mpaka hizi huduma tunaishi za pool table. Unawapelekea pool table, unawakusanya ili waweze kuja sehemu moja, elimu ifike, lakini pia huduma nyingine ikiwemo za kujikinga ziweze kufika. So wito wangu ni mmoja mkubwa sana kwamba sisi kama IGFMRI kwanza, katika ili eneo la kuwafikia vijana kwetu ni kipaumbele. Hiyo ya kwanza. La pili, tunapambana pamoja na wenzetu ambao kimsingi tunaita ni wadau kwenye eneo hili la HIV, mapambano dhidi ya HIV, kuhakikisha kwamba 95 ya kwanza inafikiwa kwa njia zote zile ambazo ni bora na ambazo kimsingi zinaongozwa na matokeo ya kisayansi. Na ndiyo maana mawazo yote yaliyotolewa leo kisayansi yametujenga katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya ambayo yako mbele yetu.
Kwa majina naitwa Dr. Samuel Ashimosi Hamadi, nimetokea Kenya and I work at the Kenya Medical Research Institute and I was among the founding members of the SHARe Symposium, that is the Symposium of Health and Academic Research. And when we started, we started very small. Tulianza na watu wachache, tulianza na mashirika machache na target yetu ilikuwa kuwaelimisha watu kuhusu madhara ya ukimwi na pia umuhimu wa kufanya utafiti. So when we started, our target was just to tell people about HIV and AIDS and the programs that we were doing in Walter Reed. At that time, I was the director for research and laboratory services, and we saw an opportunity to be able to reach out to people, tell them about HIV and AIDS. Lakini baada ya muda tukagundua kwamba kulikuwa na gap ya research. Tukasema tubadilishe format yetu kidogo ili tuwe na wanafunzi. We start targeting young scientists ili tuwawezeshe kufanya kitu ambacho tunakiita mentorship. So we started a mentorship program, and in that program, we helped young scientists to write abstracts so that they could present in the SHARe Symposium. And over the years, we have seen the SHARe Symposium grow up to 2019. From 2015, we did SHARe Symposium up to 2019. Lakini 2020, unakumbuka kulikuwa na madhara ya COVID-19. So that year we were not able to do, and up to this year is when we have resumed the SHARe Symposium. And I traveled from Nairobi in Kenya. I am a director of the Center of, mimi ni mkurugenzi wa kitengo kinaitwa Center for Virus Research, where we concentrate on doing research in viruses of medical importance. And I felt that I have to come for this symposium, first of all, because I was a founding member, but secondly, and very importantly, because we want to form collaborations in East Africa. We want scientists to come together, to work together, so that we can build capacity to do our own research, tujiulize maswali ambayo yanahusiana na utafiti na tuweze kuyajibu hayo maswali. Na kwa kutokana na hayo, tumekuwa na symposium ambayo imefana sana. Jana na leo we have had presentations on HIV AIDS, or on COVID-19, on developing new systems for tracking diseases and also for diagnosis. So I can say that I have really benefited from being here. I have gotten contacts of young students who are in University of Dar es Salaam and also young scientists who are working in NIMRI, and we are hoping that tunaweza kucollaborate, Kenya Medical Research Institute na National Institute of Medical Research in Tanzania. We can start working together, develop protocols of research so that we can do cutting edge research, find out what are the diseases that are affecting our communities, and look for solutions that are tailor-made for East Africa. In conclusion, I'll say that HIV and AIDS continues to be a big problem In East Africa na pia hapa Southern Highlands, HIV and AIDS imekuwa kizungumkuti upande wa even controlling, reducing the new infections. But from the symposium that we have held yesterday and today, we have discussed new modalities of prevention, and we are hoping that the things that we have discussed can be used in policy development so that we can develop policies that will be able to address these challenges that we are facing. So in conclusion, I'll say that I'm very happy to be here. Tanzania is my second home. I'm looking forward to the next year for the SHARe Symposium. And in next year, we are hoping that we can come with more scientists and be able to come and showcase what we are doing. And hopefully, scientists from here in the Southern Highlands can also come to Kenya so that we can work together collaboratively on different things that we are doing. Thank you so much.
Asante sana mkurugenzi.
Asante.